Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Leo ni Septemba 18, 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani, nini ambacho kimeandikwa siku hii ya leo kwenye michezo. Na pointi ya msingi, kama bado hauja subscribe, gusa button ya subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Brand Hotel kutoka pale Dodoma, na weekend inakaribia. Tunafahamu leo siku ya Jumatano, ifike Ijumaa tu weekend imeanza, nenda ukaenjoy na familia yako na ndugu jamaa na marafiki. Hakika Brand Hotel ndio fahari ya Dodoma. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya mambo mazuri zaidi. Leo kwenye meza ya magazeti ambayo nakusomea kutoka katika studio yetu namba 1 ni gazeti Mwanasport kadakiwa michezo na burudani, gazeti Raia Mwema ukurasa wa michezo na burudani, lakini pia gazeti wa Machinga leo lipo na gazeti Habari Leo ukurasa wa burudani na michezo. Nitakupitishia vichwa vya habari, habari kamili utazipata katika nakala husika za magazeti haya. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanasport, kichwa cha habari kikubwa sana kutokea kule Zanzibar, Kizimkazi, Young Africans ambapo wanacheza mchezo wao wa marudiano dhidi ya CBE, timu kutoka Ethiopia, mabingwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanacheza Young Africans dhidi ya CBE. Neno kubwa kabisa limeandikwa tahadhari. Neno kubwa kabisa limeandikwa tahadhari. Achana na ushindi wa 1-0 uliopita Yanga kule Ethiopia na kuweka rekodi mpya ndani ya ukurasa wa 7 una habari kamili. Achana na ushindi wa bao 1-0 waliopata Yanga kule Ethiopia na kuweka rekodi mpya ndani ya ukurasa wa 7. Hiyo rekodi mpya ipo. Tunafahamu Young Africans haijawahi kupata ushindi pale nchini Ethiopia katika mashindano haya, lakini kwa mara ya kwanza bao 1-0. Japokuwa mashabiki wa Young Africans, lakini mashabiki wengine wa soka walifahamu au vile ambavyo walidhani ni kwamba Young Africans ingepata mabao mengi kutokana na quality yake kwenye ranki pia dhidi ya CBE, lakini kilichotokea bao 1-0. Tusubiri mchezo ambao utachezwa hapa nyumbani Tanzania kule uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, tuone nini ambacho kitatokea. Tukiachana na Young Africans, Simba Sports Club inasema kwamba jezi ya Ateba ina kitu, jezi ya Ateba ina kitu. Ukurasa wa 12 una habari kamili, lakini tunaona hapo Faisal amtaka tena Aziz Ki, Faisal amtaka tena Aziz Ki, habari ambayo ukurasa wa 3 una habari kamili. Faisal amemtaka tena Aziz Ki kivipi? Kamata nakala gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo. Lakini ratiba hapa tunaona katika ratiba leo gazeti Mwanaspoti, Man City na Inter Milan saa 4 usiku. Man City na Inter Milan UEFA leo Jumatano saa 4 usiku, bonge moja la mechi. Hawa ni wa Italia pamoja na wanacheza dhidi ya Waingereza, klabu kutoka Uingereza na Inter Milan kutoka kule nchini Italia. Kamata nakala gazeti Mwanaspoti leo kwa habari nyingi sana kiundani zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha katika michezo na burudani gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Gazeti Raia Mwema leo siku ya Jumatano michezo nasema Yanga Simba zitatoboa makundi. Yanga Simba zitatoboa makundi, habari ambayo inapatikana ndani ya gazeti Raia Mwema siku hii ya leo ukurasa wa nyuma hapo. Habari ndogo zikisema kwamba Jangwani wanamtaji wa bao la ugenini, Msimbazi wana fursa ya kudhihirisha ubabe. Msimbazi wana fursa ya kudhihirisha ubabe, ndio vitu ambavyo wamevikot kutoka kwenye hiyo headline kubwa ikisema Yanga Simba zitatoboa makundi, Jangwani wanamtaji wa bao la ugenini, Msimbazi wana fursa ya kudhihirisha ubabe. Habari ambayo kubwa inapatikana ndani ya gazeti Raia Mwema siku hii ya leo. Raia Mwema linasema kwamba Simba ilicheza kimkakati Tripoli. Simba ilicheza kimkakati Tripoli, picha ya mwalimu Fadlu Davids ikionekana hapo katika ukurasa wa nyuma. Hivyo ndivyo ambavyo tunamalizana na gazeti Raia Mwema siku ya leo Septemba 18, 2024. Septemba 18 leo ndani ya gazeti wa Machinga Sport. Wa Machinga Sport linasema kwamba bodi ya ligi Kagoma mali halali ya Simba. Bodi ya ligi inasema Kagoma Mali halali ya Simba, habari ambayo inapatikana ukurasa wa nyuma ndani ya gazeti wa Machinga Sports siku hii ya leo. Wa Machinga Sports inasema Yanga yaalikwa Kenya, Yanga yaalikwa Kenya, habari ndogo ambayo inaonekana hapo ndani ya gazeti wa Machinga Sport. Uchebe wa kwanza kumfunga Pamba, Uchebe wa kwanza kumfunga Pamba. Azam ya kwanza kuwaita wanahabari, Azam ya kwanza kuwaita wanahabari. Kamata nakala ya gazeti wa Machinga Sport leo, jipatie undani wa habari hizo zote ambazo nimekuletea ndani ya gazeti lao. Habari chache sana ukurasa wa nyuma wa michezo na burudani. Septemba 18, 2024, gazeti Habari Leo ndio gazeti la mwisho siku ya leo katika meza ya magazeti ya J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, ikisema kwamba Singida Black Stars kileleni Namungo yazinduka. Singida Big Stars kileleni, Black Stars kileleni, Namungo yazinduka. Yanga mawindoni Unguja, Yanga mawindoni Unguja. Simba yarejea yaingia kambini, Simba yarejea yaingia kambini. Lakini habari ya burudani hapo tunaona inasema kwamba Rose Ndauka aja na Ibu, Rose Ndauka aja na Ibu. Kamata ukurasa 21 ujipatie undani wa habari hiyo. Hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha ndani ya meza ya magazeti siku hii ya leo, tukimaliza na gazeti Habari Leo, ikiwa leo ni Septemba 18, 2024. Kamata nakala ya magazeti halisi ujipatie undani wa habari hiyo na habari zote ambazo nimekufikishia siku hii ya leo. Rafiki namba 1 wa burudani na michezo, jukumu letu ni kukuletea habari zote za kimichezo ambazo zina trend kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, exclusive interview na wachambuzi, watu wakubwa kwenye soka, nini ambacho wanakiongea kutokana na michezo ya soka, lakini kile ambacho kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Pointi ya msingi, subscribe to YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Brand Hotel kutoka pale Dodoma. Brand Hotel bwana, wiki iliyopita walitupokea vizuri kabisa, tulikuonyesha kile ambacho kinapatikana pale Brand Hotel. Hakika ni fahari ya Dodoma pale bwana, accommodation ni safi kabisa, tunasema ile level ya kimataifa. Lakini kikubwa ambacho nimekifurahia pale ni mandhari nzuri kabisa, ukiwa pia na swimming pool ya kisasa kabisa, weekend pool party, ma DJ mbalimbali wakiwa wanapiga, vyakula vizuri kabisa, lakini pia ambavyo vimeandaliwa kwa standard nzuri kwa ajili ya afya yako. Wana baa ya kisasa ambapo utapata vinywaji vya aina vyote, hard drink, soft drink, lakini zile cocktail, mocktail zote zikiwa zinapatikana pale Brand Hotel Dodoma kisasa. Hii ni fahari ya Dodoma. Unapofika Dodoma hivi sasa usikubali kuondoka bila kufika Brand Hotel. Tembelea ukurasa wao wa Instagram @brand_hotel_ ili uweze kujionea mambo mazuri zaidi, mandhari nzuri, ujionee wahudumu wao ambao wana weledi na ufanisi mkubwa katika ufanyaji wa kazi hii ya hoteli, lakini pia ujionee picha za wateja wakienjoy ikiwa siku za weekend na siku nyingine zote. Mimi nimeenjoy. Ukipita katika akaunti zetu za Instagram JR Mtita TV utaona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale Dodoma, lakini pia video za nyuma kupitia YouTube channel yetu. Endelea kuwa nasi, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.